Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Mwali. Habari kubwa ya siku ya leo, Rais Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa upanuzi wa bandari ndogo ya Kibirizi iliyopo manispaa ya Kigoma Ujiji, na kusema upanuzi wa bandari hiyo utaongeza fursa za kibiashara.
Tunafanya hivyo kwa sababu tunataka kuirejesha Kigoma kuwa kitovu cha biashara, na ndio maana mambo mengi tunayaleta sasa hivi Kigoma. Tunajenga bandari, umeme wa kutosha tunaleta sasa Kigoma ili watu waweze kufanya biashara vizuri, wawekezaji waje na mambo mengine.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua maendeleo ya ujenzi wa hospitali ya wilaya Namtumbo na kutoridhishwa.
Wazee wangu, mama zangu na vijana wote wana Namtumbo, pamoja na watumishi wa umma wana Namtumbo, fedha ambayo inaanza kuletwa, imeletwa bilioni 3, tukaleta milioni 800 kwa ajili ya hili. Nataka niwaambie, nimeenda kuangalia majengo ambayo bado hatujaanza kuyatumia pale, sijaridhika. Sijaridhika. Sasa milango yote ni ya hovyo, na nimeagiza ing'olewe yote, iwekwe milango yenye hadhi ya wilaya. Huwezi kuwa na mlango una tundu juu, unaufunga ufungiki, kitasa kimekaa, unaona kabisa ile komeo limeingia hapa na alikai, mlango unafunguka. Haiwezekani. Mheshimiwa Rais analeta pesa hii na amesisitiza thamani ya pesa kwa mali inayosimamiwa, ili wananchi waridhike kwamba pesa yao imefanya kazi thabiti. Narudia tena, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, simamieni milango inang'olewa ile na inaletwa milango bora. Na mimi napita hapa mwezi Disemba mwishoni. Kweli kabisa nawaambia, narudi hapa mwezi wa 12 mwishoni. Nataka nije nikute milango imeng'olewa na imewekwa milango standard, na iwe na heshima, hadhi na ubora kuwa hii ni hospitali ya wilaya.
Na huko nchini Ghana, mamlaka ya mawasiliano nchini humo yaamua kufunga line za simu milioni 10 mwisho wa mwezi huu. Na katika habari za michezo na burudani, baada ya kutolewa katika mashindano ya klabu bingwa ya Afrika na Al Hilal ya Sudan, sasa klabu ya Yanga itakutana na klabu Africain ya Tunisia katika kombe la shirikisho barani Afrika kufuatia draw ya mashindano hayo iliyotolewa hii leo jijini Cairo na CAF. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.